Ni maonyesho ambayo huvuta hisia za wakazi wengi wa ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Maonyesho haya ni maonyesho ya Sabasaba kila mwaka Juni mpaka Julai. Watanzania kutoka kila kona hufika hapa na kushuhudia makampuni mbalimbali yakionyesha bidhaa zao kutoka kila kona ya nchi, lakini pia hata nje ya Tanzania. Mwaka huu zaidi ya nchi 32 ziko hapa Dar es Salaam, lakini pia makampuni kutoka kila kona duniani takribani 400 yakichagizwa na makampuni zaidi ya 1600 yako hapa kuonesha biashara mbalimbali katika maonyesho Sabasaba mwaka 2013. Na hapa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wao nini katika maonyesho haya? Naitwa Spencer Lameck na hii ni Man TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tafadhali ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa maonyesho haya ya Sabasaba ikiwa ni mwaka 2013. Tuko katika ndani ya maonyesho ya Sabasaba, lakini tuko katika chumba maalum ambacho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko hapa kuonesha yale mazuri mengi kwa mwaka 2013 katika maonyesho haya ya 37 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hapa ninaye profesa. Tuambie jina lake ni nani na yapi ya msingi ambayo yako hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na tuambie ni nani jina lako na hapa tuko sehemu gani?
Mimi ni naitwa Emrod Elisante, ni mkurugenzi wa ubadilishanaji maarifa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na wakaribisha sana katika banda letu la Chuo Kikuu. Mwaka huu limependeza sana, limefana sana na tuna vitu vipya vingi ambavyo havikuwa miaka ya nyuma. Kikubwa zaidi tuna kwa mfano katika ile eneo tulilopo hapa kuna sehemu ya inaonyesha idara zetu tunazofanya kazi, idara za uongozi, na baada ya idara za uongozi kuna idara za taaluma, kwa mfano chuo cha uhandisi na chuo cha kampasi cha sanaa na huduma za jamii, na pia tuna vyuo vingine ambavyo vinapatikana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wote hawa wamekuja hapa kuelezea kuhusu shughuli zao, shughuli zinazofanyika katika mambo matatu. Shughuli ya kwanza, kwa mfano kama mnavyofahamu, ni ufundishaji na kujifunza, yani teaching and learning. Sasa katika hiyo tunaonyesha mbinu mbalimbali za kisasa na za zamani zinazotumika kufundisha wanafunzi wa degree mbalimbali, kwa mfano diploma, degree na kadhalika. Kule kuna computer boards mpya, knowledge mpya inayotumika, kuna models mbalimbali zinazotumika ili ya kufanya wanafunzi waelewe vitu kwa urahisi zaidi. Na katika eneo la utafiti tuna vile vile tuna matokeo ya utafiti nyingi zilizofanyika katika vyuo vikuu vya Dar es Salaam ambazo zinapaswa kutumika na jamii. Kwa hiyo tunavileta hapa ili wa viongozi mbalimbali wafahamu, wanajamii wafahamu, wakulima wafahamu. Na kama mnavyojua dhana ya maonyesho haya ni panua wigo wa biashara yako, na sisi tumeongezea panua wigo wa biashara yako kutumia maarifa. Kwa hiyo wanapokuja hapa wanapata mbinu mbalimbali zinazotokana na utafiti wetu, wanaweza kuboresha kazi zao zikawa nzuri zaidi. Katika eneo la ushauri tunafanya mambo mengi. Tuna idara mbili ambazo zinahusika maalum kwa shughuli kama hizo. Tuna idara yetu ambayo ina ushauri kwa mambo ya uhandisi inaitwa BICO, na wale wanafanya kazi nyingi katika ujenzi wa madaraja, ujenzi wa nyumba, ujenzi wa mabwawa na kadhalika, na hasa majengo. Kama juzi juzi kulikuwa kuna ajali zimetokea hapa Dar es Salaam, na inaonekana watu wengine wanapuuza ushauri wa kitaalamu. Sasa matokeo yake yanakuwa ni kama yale. Kwa hiyo tunaonyesha hivi vitu ili watu waweze kuja kutuona, tuweze kutoa ushauri sahihi katika mambo kama hayo. Na kikubwa zaidi katika mwaka huu kingine ambacho ni kipya, tumekuja na kitu ambacho tumekiita sisi wenyewe ni Alumni Corner. Alumni maana yake nini? Alumni ni wanafunzi ambao walisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tunao wengi. Wengine ni wanasiasa mashuhuri ambao wanafahamika, kwa kuanzia rais wetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ni mwanafunzi, alikuwa mwanafunzi wetu miaka ya zamani. Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda alikuwa mwanafunzi. Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni alikuwa ni mwanafunzi wetu wa rais wa Uganda. Kwa hiyo wale wote wako kwenye Alumni Corner. Sasa zaidi ya hao wanasiasa wa kitaifa na kimataifa, pia tunao wanafunzi ambao wa kawaida ambao walimaliza miaka ya zamani ambao wamekwenda kufungua biashara, wengine ni wajasiriamali wa kati na wa juu. Na tumeona kwamba tumejaribu kuwakaribisha, tumeona kwamba wengine baada ya miaka 10 tu au 15 wameshafungua kampuni kubwa, kampuni na watu 20, 30 na wanalipa kodi kiasi kikubwa. Kwa mfano baadhi ya kampuni tulizozialika hapa, Kuna kampuni ambazo zina turnover mpaka bilioni 2, bilioni 3. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina potential kubwa sana ya kuzalisha watu ambao wanaweza kulihudumia taifa na kuongeza tija katika maeneo mbalimbali, maeneo ya viwanda na biashara na maeneo ya huduma za jamii na kadhalika. Kama mtakavyoona kule, kazi zao kwa kweli ni kubwa na za kutisha. Hata sisi walimu wenyewe tukiziangalia tunashangaa mwanafunzi anaweza kufanya kwa muda mfupi tu miaka 10 au miaka 8 akaweza kufanya biashara ya ukubwa kiasi hicho.
Sawa sawa. Katika kila maonesho tumekuwa tukishuhudia banda bora na lilichukua zawadi nzuri tu. Pengine Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mwaka huu wa 2013 mnadhani mtanyakua tuzo ya kuwa na banda bora katika mwaka huu?
Kwa kweli katika mwaka huu kama unavyofahamu vigezo vimebadilika na kila mwenye banda anatakiwa awe kwenye category moja au group moja. Sasa sisi katika ile group tulilopo ni la vyuo vikuu na taasisi za utafiti. Na sisi kwa mtazamo wetu kwa kweli tumejipanga vizuri, kama unavyoona banda linapendeza, vitu vimepangwa vizuri, watu wamevaa smart kama unavyoniona mimi hapa, na tumejiandaa kuweka vitu vizuri na kuvipangilia vizuri, na mtu anaweza kuja hapa hata akashangaa mwenyewe, kwa sababu mabanda mengi ukienda hamna hata ramani. Sasa sisi tunakupa ramani, kama hutaki kwenda sehemu zingine unakwenda pale tu unapotaka kwenda. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wa kunyakua ushindi wa kwanza hata katika overall winner, na katika kategori yetu tunategemea ushindi wa kwanza.
Hakika miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wana mengi sana kujivunia. Hawa ni baadhi tu ya wahitimu mashuhuri ndani na nje ya nchi ambao wametoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hiki kitengo kingine ambacho kinazungumzia wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa, tuambie sasa katika eneo hili sasa yapi ya msingi ambayo Watanzania wakija hapa wanaweza kuyaona?
Sisi kama chuo kikuu tunajivuna sana kwa ajili ya wanafunzi wetu wa zamani. Kama unavyojua sisi mazao yetu ni wanafunzi, na mwanafunzi anayefanikiwa ndio chuo kikuu kinapata sifa na kinakuwa kimefanikiwa. Sasa mwaka huu tumeonyesha wahitimu wa zamani ambao wamekuwa na mafanikio katika siasa, tulikuwa tunaonyesha zamani, lakini mwaka huu tukaona tulete hata wale ambao wamefanikiwa kwenye biashara. Kwa hili banda naliona hii kona hii yote imejaa wanafunzi wetu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa katika biashara. Kwa mfano kampuni kama unaiona hii hapa, Radi Service, ni kampuni ambayo ina kazi kubwa sana Tanzania na imerithi kampuni ya kigeni iliyokuwa inafanya kazi hapa miaka ya zamani, ilikuwa inaitwa ABB. Lakini manager wa hii kampuni sasa hivi na ambaye ni mwenye hiyo kampuni ni graduate wetu aliyemaliza mwaka 97. Kwa unaweza kuona katika miaka kama 16 tu hivi ameweza kusimamia kampuni kubwa, tunaweza kusema ni ya kimataifa, ana wafanyakazi 20, ana turnover karibu bilioni nzima. Kwa hiyo pale anazalisha ajira na anachangia mchango mkubwa sana kwenye kodi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo sisi kama chuo kikuu tunakuwa na fahari sana kumuonyesha kama mwanafunzi kama huyo kwamba tumemsomesha sisi na ametoka kama product yetu. Huko nyuma yangu kuna yule mama pale, naye ni mwanafunzi wetu alimaliza mwaka 2006. Huyo ni mwanamke, mnasema wanawake wako nyuma, lakini huo ni mfano halisi. Yeye ana kiwanda kile cha kutengeneza vifaa mbalimbali vya mnazi. Ana meza pale zile nzuri za mnazi, ana viti vizuri vya mnazi, ana dressing tables. Kwa hiyo mtu kama huyu tukiweza kumtumia akafanikiwa, itakuwa ni mafanikio ya chuo kikuu na mafanikio ya nchi yetu kwa ujumla. Na wale wageni wanaokuja kutuuzia bidhaa mbalimbali ambazo pengine zingine ni feki, watakuwa wana njia ya kupita, kwa sababu sisi wenyewe tayari tuna vitu bora. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeliweka mahususi mwaka huu kwa ajili ya fahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa kiasi gani sasa kama chuo kinawasaidia hawa ambao ni wajasiriamali kuweza kuinuka zaidi?
Wajasiriamali kama wanavyoanza hasa kwa miaka ya zamani tulikuwa hatuwapi mbinu za ujasiriamali. Kuanzia miaka ya 90 na kuja mbele ndio tumeanza kufundisha kwenye kila idara, kila college tunafundisha mbinu za ujasiriamali, jinsi ya kuongoza biashara, jinsi ya kutunza pesa, jinsi ya kutunza kumbukumbu na ujasiriamali kwa ujumla. Kwa hiyo wanapokwenda kule na sisi tunawatembelea kila mara kwa mara, tunakuwa tunafahamu shida zao. Tukishazifahamu tunawaita tena katika chuo kikuu. Kuna kitengo maalum kinachohusu kujiendeleza kielimu au tunaita Center for Continuing Education. Wakija pale wanafundisha mambo mbalimbali ambayo wanahitaji kuboresha biashara zao. Na kama ninavyosema dhana mwaka huu, expand your business horizons, Au panua wigo wa biashara yako. Sasa wanapokuja hapa tunawapa kozi zile mbalimbali ambazo zinawasaidia kuimarisha biashara zao.
Na sasa pengine watazamaji ambao wamehitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pengine wako huko wana biashara zao, namna gani ambao wanaweza kufika kwenu na kuweza kupata hiyo fursa pengine ya kuweza kuwezeshwa kibiashara?
Kwa wale ambao wapo tayari katika uwanja huu wa maonyesho ya kimataifa ya 37, tunawakaribisha kwa moyo mmoja. Na wale ambao wanashindwa kufika katika huu uwanja, wanaweza kuja chuo kikuu moja kwa moja. Tuko pale Ubungo, ukifika tu stendi ya Ubungo, stendi ya mkoa, kuuliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, unapanda basi moja tu shilingi 250, 300 au hata kwa miguu unafika. Kwa hiyo ukifika pale utaenda kwenye idara zinazohusika, ushauri wa aina yote, ni ushauri wa kitaalamu, kwa mfano upande wa mambo ya engineering, upande wa mambo ya pesa, mambo ya economics, mambo ya ujasiriamali, kila kitu kipo. Kwa sababu kama unavyofahamu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikongwe. Kwa hivyo vingine vyote unavyoviona kuanzia Muhimbili, UDOM, vyuo vya binafsi, vyote vimetoka, vimechimbuka na vimetokea, chimbuko lake ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hata sasa hivi bado tunaviendeleza kwa kutoa wafanyakazi wetu mbalimbali, walimu wanakwenda kufundisha kwenye vile vyuo. Kwa hiyo kama wale ni watoto wetu wanaweza kufanya vile, basi ukija kwa mzazi unapata mengi zaidi.
Hapa tuko katika eneo gani sasa? Moja ya maeneo ambayo hii leo mko katika maonesho haya, mmekuja kuonesha Watanzania waweze kutazama. Eneo gani?
Hiki ni chuo cha kampasi cha uhandisi na teknolojia au College of Engineering and Technology. Na hapa tulipo ni sehemu ambayo tumeweka mashine zetu mbalimbali. Kuna vifaa vya ushauri, kuna taasisi ya ushauri ambayo iko chini ya kampasi ya uhandisi na teknolojia inaitwa BICO ambayo tumeona pale. Lakini cha muhimu vile vile tumeleta machines mbalimbali, mashine mbalimbali ambazo zinasaidia sana katika jamii. Kwa mfano mashine kama ile pale ni mashine ya kupepeta mahindi, mtama na vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza kuwa na vumbi. Kuna mashine kama ile kule, mashine ndogo ya kutengeneza, kusafisha madini ya kopa. Kama kopa unavyokuwa na miamba ile unaweza kusaga alafu ukaisafisha ukaiuza. Kwani mwelekeo wa kwenda kwenye viwanda vikubwa vya kuzalisha kopa. Na mashine kama hii hapa ni mashine ambayo inakandamiza au inaitwa compactor. Sasa hii compactor unaweza ukakandamiza majani kama haya ya ng'ombe, kuyapunguza ujazo ili uweze kuchukua mengi kwenye gari moja. Unaweza ukachukua chupa za plastiki ambazo zinaweza kuwa nyingi, mabeli makubwa unakandamiza na kuwa madogo, unaweza kuweka hata kwenye pickup ukachukua nyingi zaidi. Na mashine kama hii hapa ambayo ni mashine ya kuchanganya vyakula vya mifugo. Watu wengi wamezoea zile mashine kubwa za kusimama. Sasa hii ni ya kulala. Na kama unaona nikibonyeza hapa, ina ndani kuna mashine inayozunguka inachanganya. Kwa hiyo mashine kama hizi ni ambazo zimebuniwa katika chuo kikuu na wataalamu wetu, na mtu yeyote anaweza kuja pale chuo kikuu kununua hizi mashine, au anaweza kuja pale chuo kikuu kununua teknolojia, kwa maana anaweza kuchukua ile michoro akaenda akatengeneza. Kwa sababu wajibu wetu kama chuo kikuu sio kufanya kama kiwanda cha kutoa mashine, bali ni kutengeneza mpaka kufikia level fulani na kuwapa wenye viwanda wanaendelea kufanya uzalishaji wa mashine nyingi ili ziweze kufaidi nchi nzima.
Sasa pengine katika mashine kama hii sasa, pengine mtazamaji kama anataka kuja kuichukua, pengine kununua, wapi anaweza kuipata pengine?
Akija katika banda letu anaweza kupata maelezo yote ya information yote hapa hapa, lakini baada ya banda anaweza kupata chuo kikuu, na hapa tuna vile tunatoa contacts zetu au namba zetu za simu na wavuti wetu tunatoa na barua pepe. Kwa hiyo ukija hapa utapata maelezo yote ya jinsi ya kupata chochote kile, kama ni mashine, ni ushauri wa kitaalamu na huduma zote za chuo kikuu utapata hapa.
Profesa, bila shaka hizi ni teknolojia hii. Sasa pengine kwa kutazama tu kwa Tanzania hivi sasa, mwitikio wa wanafunzi kusoma masuala haya ya sayansi, kuweza kubuni vitu kama hivi, ukoje pale chuo kikuu?
Wanafunzi wengi hapo zamani kidogo walikuwa wanakimbilia kwenye zile fani ambazo ni rahisi kufanya, walikuwa wanakwepa sayansi ambazo mtu anaweza kuwa engineer au daktari. Lakini miaka hii ya karibuni, mwaka jana, mwaka juzi, wanafunzi wameshaelewa umuhimu wa engineering. Ukisikia nchi zilizoendelea ni nchi zenye viwanda. Na nchi zenye viwanda, tukiongelea habari ya viwanda au ulimwengu wa viwanda, ni inataka wanasayansi na wahandisi. Kwa hiyo bila kuwa na fani kama hiyo huwezi kusurvive dunia nzima, huwezi kusurvive. Sasa hivi wanafunzi wamefahamu na wanakwenda kujiunga vizuri, wanajiunga wengi sana kwenye fani za engineering, fani za sayansi, na hilo ni jambo zuri.
Na vile vile hata bodi ya mikopo sasa hivi inatoa upendeleo maalum kwa wanafunzi wanaopata marks nzuri katika sayansi kuweza kujiunga katika fani kama hizi.
Naam, hii ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pengine kwa nini mwanafunzi aje chuo cha Dar es Salaam kujifunza? Kipi ambacho ni cha tofauti zaidi na vyuo vingine? Kwa kumalizia,
Kama unafahamu, chuo kikuu kama nilivyosema mwanzoni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kikongwe. Kwa hiyo kina maprofesa wengi zaidi waliobobea sana na kina maabara ambazo zina vifaa vingi zaidi ya zile university ambazo zinaanza. Na ukiangalia vyuo vingi vinavyoanza utakuta vingi havina fani ya sayansi na uhandisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo fani zinahitaji mashine za laboratory na mashine za kufanyia practical ambazo ni ghali sana. Kwa hiyo vile vyuo havijaweza kupata uwezo wa kifedha wa kuzinunua. Lakini kwa bahati sisi chuo kikuu kwa sababu ya ukongwe wetu zile mashine tunazo. Kwa hiyo na washauri wanafunzi wanataka kupata jambo bora, degree bora, waje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ingawaje vyuo viko vingi, lakini watapata mafunzo mazuri zaidi, na sisi tuna walimu bora zaidi ambao ndio tunaanzisha vyuo vingine. Kwa hiyo ukija kwetu unapata kilicho bora zaidi.
nini Watanzania ambao wanafika katika maonyesho ya Sabasaba kuweza kutazama biashara mbalimbali waje hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Watanzania kwa ujumla wanaweza kuja hapa katika banda letu kwa ajili ya ushauri mbalimbali. Hapa tuna walimu ambao wanafundisha masomo ya biashara. Na kama unataka kufanya biashara hata na wageni walioleta bidhaa zao hapa, ni vizuri ukajua unafanya biashara gani, unafanya nao nini. Kwa hiyo ukipitia hapa una brush kichwa chako, unaelewa hata jinsi ya kwenda kumkabili mgeni ambaye ameleta bidhaa hapa, ili uweze kujua utanunuaje, ubora ule utaugaranti namna gani, ukitokea tatizo utafanya nini, utatumia njia gani kuweza kujilinda katika biashara yako.
Na Prof, nakushukuru sana na kila la heri.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji, lakini pia Mtanzania, una haki ya kufika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuweza kutazama mengi. Tumetazama mengi ambayo katika banda hili, lakini pia kubwa ni elimu ya namna ya kufanya biashara katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia hata wageni wako hapa. Tumekwambia kuna makampuni takribani 400 kutoka kila kona dunia, lakini pia makampuni takribani 1600 ya ndani na nchi. Biashara, kuna biashara kubwa ambayo iko hapa, na ukifika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utapata elimu ya namna ambavyo unaweza kufanya biashara na makampuni hayo mengine ambayo yako hapa katika viwanja vya Sabasaba, maonesho ya 37 ya mwaka huu ambayo bila shaka yamechagizwa na vitu vingi zaidi. Naitwa Spencer Lameck na hii ni Sabasaba Special. Kumbuka unatazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku zote, elimu kwanza, na elimu iko katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.